Wapo wanaotamani kupunguza kitambi na kujiunga na programu hiyo, lakini wana changamoto. Baadhi yao wana changamoto ya vidonda vya tumbo. Je, katika programu yako mtu ambaye anatamani kujiunga na programu ya kupunguza kitambi na uzito mkubwa, lakini amekumbwa na changamoto ya vidonda vya tumbo na wanaogopa kutokana na zile diet mbalimbali za hapa na pale. Je, mtu kama huyo nyinyi mnamsaidia vipi?
Kwanza kabisa sisi tuna taratibu nyepesi sana. Cha kwanza, mtu yeyote ambaye anataka kupunguza uzito lakini hana complication zozote, hana shinikizo la damu, si ndio hivyo?
Mm. Mm. Mm.
Hana vidonda vya tumbo, huyu mtu hana kisukari, anataka tu kupunguza uzito, hana matatizo ya mvurugiko wa homoni, hana matatizo ya thyroid, yani yeye anataka tu kupunguza uzito, simple like that.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kuna namna ambavyo anaweza kujiunga kwa kupiga simu namba ambayo inapita hapo katika skrini.
Mm.
Akishapiga atasajiliwa na afisa msajili ambaye anahusika na kuendesha mafunzo ya mtandaoni ya watu wote ambao wanahitaji kupunguza uzito.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kusajiliwa tutakutana naye darasani.
Mm. Ndio.
Tumetengeneza mtiririko mzuri wa mafunzo yetu ambayo atasikiliza yale mafunzo, alafu baada ya kumaliza kusikiliza hayo mafunzo tutakutana naye katika grupu, atauliza maswali, tutamjibu, tutaingia kwenye zoezi la utekelezaji.
Mm. Mm.
Na baada ya miezi 4 tunafanya evaluation.
Ndio.
Hicho ndicho tunachokifanya katika programu yetu.
Mm.
Lakini kwa yule ambaye ana magonjwa, anahofia, cha kwanza kabisa, mtu mwenye vidonda vya tumbo kwa mfano, huwa tunaweza kumpima, kumhakiki kama hiyo changamoto anayo na tukampa diet ya kwake mwenyewe.
Mm. Mm. Ndio.
Yes, tukamwambia kwamba kulingana na changamoto yako wewe unatakiwa ule hivi.
Mm. Sawa.
Lakini pia huwa tunafanya vipimo vya kina kwa mtu ambaye ana magonjwa yoyote ikiwemo vidonda vya tumbo, kuangalia nini ambacho kinaweza kikawa kikwazo cha yeye kutokufikia malengo.
Mm. Mm.
Tukishakigundua tunakitibu, tunaendelea na zoezi letu kama kawaida. Lakini kitu kingine, watu wengi huwa wanafikira kwamba wanaposema tu kula kiafya wanafikiria kula kiafya ni kujinyima.
Ndio. Mm.
Hapana, kula kiafya maana yake ni kuwa na utambuzi wa kuchagua vyakula ambavyo vinaendana na genetics ya mwili wako, yani vinavyoendana na biolojia ya mwili wako. Kwa hiyo mtu anayekula kiafya, anayekula lishe bora, anastahili na yeye kula ashibe na enjoy maisha ya kuwa hapa duniani.
Ndio.
Na hicho ndo tunachohakikisha kwamba kila mtu anakipata. Ndio maana watu wengi ambao wamekuwa wafuasi wetu wamekuwa wakienjoy programu yetu kwa miaka mingi sana.
Mm.